Changamoto mtaki nyota mtavishwaje? Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mnapokutana na changamoto hiyo ndio kuvishwa nyota. Unapoamua kesi nyingi, hicho ndio kiwango cha kufahamu. Usipokutana na changamoto unaanguka kama kibudu. Ukikutana na changamoto uanguki kama kibudu. Nilipoangukia jana sianguki tena leo. Aliyeniibia juzi kwa njia ya kulaghai, kesho siibii kwa njia ya kulaghai. Nitaibiwa kwa njia nyingine, lakini sio kwa ulaghai tena. Kwa unapokutana na changamoto, wewe furahi tu, muangalie Bwana. Mbona msemi amina? Kama mkisema amina ndo nazileta, sizileti mimi, nazileta Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Tutashinda jamani.
Amina.
Tunafanya nini?
Tunashinda.
Hatujishindanii sisi, tunashindaniwa na Mungu.
Amina.
Lakini imani ulionayo kaa ukijua kwamba ni imani ambayo ni ya vita. Ni ya kwamba tuko duniani, unaweza ukashangaa uko ofisini watu wanakuinukia. Wanasema mlokole gani wewe? Wewe umeokoka wapi na wapi? Wewe si mzushi tu. Na vitu vingine vingine vikatokea. Wala wewe usijibishane nao. Wewe muangalie Mungu ambaye amekufanya ukae hapo kwenye hiyo ofisi. Sema amen.
Amen.
Na unaweza ukawa hata upo hapa kanisani watu wakainuka, maana wanapoinuka wanataka usipae, wanataka uende kukaa hapo hapo kwenye hivyo hivyo ulivyo. Ili uinuke ni lazima ufanye tofauti. Acha nikwambie, alafu kinachokufanyaga tuwe tofauti ni vile unavyofanya tofauti na wenzako.
Amina.
Kitakachokufanya uwe tofauti ni vile utakavyofanya tofauti na wenzako. Ukifanya sawa na wenzako hautakuwa tofauti na wao, na wala hakuna atakaye kuinukia. Maana yake wote mmelala, maana yake wote mmekufa. Ili kwamba watu ambao wako hai ni watu wenye mawazo tofauti. Sema amina kwa jina la Yesu. Ni watu wenye mawazo tofauti, ni watu wenye kufanya tofauti. Hapo ndo kuna uzima. Hata kama ukainukiwa, ujue kabisa hapa kinachoinuliwa sio mimi, ni kile kilicho ndani yangu. Kwa hiyo wewe endelea kupasua milima, usikae chini ukakasema sasa ngoja nikae pamoja nao bwana. Sasa maana nimekaa hivi naona nataka nikae hivi. We umemkubali shetani. Zidisha mwanangu. Kila mtu atapata taji yake.
Amina.
Kila mtu atameremeta kivyake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kila mtu atameremeta kivyake. Tokee, njia na itokee, unakopita watu waseme pita mkoo, pita mkoo, kwa jina la Yesu yote yanawezekana. Haleluya. Haleluya kubwa. Haleluya tena kubwa. Ukiwa na Mungu, yani cha kwanza usijidharau. Wakati wowote, anytime unaweza ukafanikiwa, muda wowote. Ukiwa na nani? Muda wowote unaweza ukafanya nini? Ukafanikiwa. Ukiwa na Mungu, hata kama ni mgonjwa, muda wowote uwezekano wa kupona upo. Amunielewi? Ukiwa huna Mungu na ukiwa ni mgonjwa, muda wowote uwezekano wa kufa upo. Ukiwa uko na nani? Na Mungu. Lakini ukiwa na Mungu, hata kama ni mgonjwa, uko ndani ya kanisa, muda wowote uwezekano wa kupona upo. Maana kama upepo tu. Jamani, na experience ya kuombea uponyaji jinsi unavyoshuka ni kama upepo tu. Unajisikia mzigo, Unaanza kujishtua, Mbona kiungo kilikuwa kimekaa? Kumbe Mungu alishafanya mambo yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu wanapigana sisi ambao hatuwaoni. Lakini Mungu anatuambia nawe watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana. Maana yake Mungu mwenyewe ameshaanza kusema, wewe upinge, wewe ni nani? Haleluya. Eti wahubiri wanasema eti ukishaokoka imeisha. Nani kakwambia? Pia kuna vitu vingine tunahubiri injili za yaani kwa sababu nimeshiba mayai huko, nimeshakuwa na mihela. Unajua wahubiri nao sisi tunapoteza watu. Mmoja alikuwa anahubiri kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kisha anaamuka kwa sababu ameshashiba mayai, magari yako pale nje, anasema niwaambie ukweli. Tuambie ukweli wako. Ukweli naowaambia ni huu. Yaani wale wanaosema kwa jina la Baba na Mwana hao wamekosea. Mbinguni kuna kiti kimoja, hakuna kiti cha mwana. Sasa wewe siku zote mbona umetuambia kwamba kwa jina la Baba na Mwana endelee mkabarikiwe. Oh, niliogopa nisipigwe na hao watu ambao wao katika hali hiyo. Pumbavu zako. Najua kuna watu wanaifanya imani sasa hivi ionekane ngumu. Mungu ameshasema watapigana wewe. Sasa wewe ni nani useme kwamba ukishaokoka hamna vita?
Ukiokoka ndio imeanza.
Ukiokoka ndio? Lakini vita yangu ni tofauti na mtu aliye nje. Acha nikwambie, unapokoka.
Kuja, lakini vita yako wewe namna jinsi utakavyoimaliza hiyo vita ni tofauti na mtu aliyoko nje. Mtu wa nje akiwa na vita anaweza kujinyonga. Wewe ukiwa ndani ya kanisa, vita ikiinuka, hausikii sauti ikwambie ujinyonge.
Mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Yohana 3 mstari wa 16, naye nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 71, naye nasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisadiki milele.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Kutoka 20 mstari wa 9. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 96, nayo inasema, mwimbeni Bwana wimbo mpya, mwimbeni Bwana nchi yote.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 8 mstari wa 17. Na wapenda wale wanipendao wanitafutao kwa bidii wataniona.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mathayo 28 mstari wa 19 unasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yesu asifiwe. Naenda kusoma Luka sura ya 6 mlango wa 10 anasema, akakazia macho pande zote, akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akanyosha mkono wake ukawa mzima tena.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mathayo 5 mstari wa 5 nasema, heri wenye upole maana watarithi nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mathayo 5 mstari wa 7, naye inasema, heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 23 mstari wa kwanza, naye inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Waefeso 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma mstari wa 19. Bwana mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 35 mstari wa kwanza. Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mathayo 5 mstari wa 6 anasema, heri wenye njaa maana watafarijika.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma mstari Mathayo 5 mstari wa 4 naye nasema, heri wenye huzuni maana hao watafarijika.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma Zaburi 121, neno nasema, nitayainua macho yangu tazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asikuache mguu wako usisogezwe, naam asilale wala asisinzie, yeye akulinda, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma Zaburi 124. Na ulifurahia wale uliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma Mathayo 5 mstari wa 7 neno nasema, heri wenye rehema maana atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Mungu linasema, basi huyo Yefta Mgileadi
Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana,
alikuwa mtu shujaa sana,
naye alikuwa ni wa mwana mwanamke
naye alikuwa ni wa mwana mwanamke kahaba.
kahaba. Gileadi akamzaa Yefta.
Gileadi akamzaa Yefta.
Mkewe huyo Gileadi
Mkewe Gileadi
akazaa wana, na hao wana wake
akazalia wana, na hao wana wake na hao wana wa mkewe.
huyo alipokuwa amekuwa mkubwa akamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarisi katika nyumba ya baba yetu.
Wewe na nyumba yako sio masikini. Ninyi ni watu mliobarikiwa, ni watu mliofanikiwa. Inatangaza mchana wa leo huko mahali hapa, kama ibada ilikuwa na wewe, na leo uende ukabarikiwe kwa jina la Yesu, uende ukainuliwe kwa jina la Yesu. Lakini kanisa tulilonalo leo, kuna watu machotara kanisani. Yaani leo yupo kanisani, leo yuko kanisa lingine. Haelewi kile alichobeba. Haleluya. Haelewi kwa nini yuko PAC na kwa nini Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya maisha ya watu. Haleluya.